Guys, mambo zenu wapendwa, ni mimi AJ Mastory. Leo nimekuja na habari ambayo inahuzunisha sana, ni habari ya kifo cha Maalim Seif. Nafikiri ni Saif or Saif. Jamani, jina ngumu kuita, ili kwangu mimi ni ngumu. Ya jamani, basi ndio hivyo. Maalim Seif amefariki dunia jana na mazishi yake yanafanyika leo, na nina clip nitaonyesheni ili muweze kuona kama mmepitwa na hivi vitu wakiwa wanaonyesha mazishi yake. Yeah guys. Kwa hivyo ndio hivyo, mzee ametutoka na alikuwa ni mtu muhimu sana kwa Tanzania, na sio hivyo tu, ni kifo siku zote hakipendezi. Kifo ni kitu kigumu sana kwa sisi binadamu ambaye tuliopo hai kukipokea, ni kitu kigumu sana. Inatia sana huruma kwa ndugu, familia na watu kama mimi pia kimenigusa sana, kimeniuma kwa sababu mtu akishatutoka duniani, kwa watu tuliobakia sisi ni huzuni kwa kweli, na tunaogopa na ni huzuni kusema kweli. Yeah. Kwa hivyo guys, ndio hivyo, mzee huyu atupo naye tena, ametutoka jana na mazishi yake yanafanyika leo. Basi guys, tuangalie kwanza clip tukiangalia taratibu za mazishi yake, afu tutarudi kuja kuongea chanzo cha kifo chake kwa mujibu wa watu tofauti tofauti. Basi guys, tuangalie video, tutarudi tena. Yeah guys, kama mlivyoona hayo yalikuwa ni mazishi ya Maalim Seif, okay? Na nimefika kwa Mange Kimambi nikakutana na caption ambaye inasema, "What a devastating loss to a Tanzanian politician opposition. This death just hurts differently in so many levels. Rest in peace Maalim Seif," okay? Basi na akasema tena, kwa hiyo mpaka sasa opposition Zanzibar ni kwisha. Bara nako opposition ni kwisha. Guys, COVID-19 is real in Tanzania. Please be careful. Okay? Kwa hivyo ndo hivyo dada Mange amesema hivyo. Kwa inamaanisha kwamba ni huyu mzee amekufa na COVID, ama kwa sababu kwa nini Mange amalizie na kusema kwamba jamani, kweli COVID iko Tanzania na muwe makini. Kwa hivyo ndio hivyo, inaweza ikawa ni kitu ambacho kimemletea kifo. Kwa caption za watu wengi wengi sana, mimi nime amini, nini, what is this again? Comments, yeah? Nimesoma watu wengi sana wamesema huyu mzee alikuwa anaumwa, wengine walimua tangu zamani, wengine oh, wametufunga midomo tu wamesingizia corona, oh, wengine sijui, everybody says different things, kila mtu anaongea opinion yake, yeah? Yeah. Kwa hivyo ndio hivyo, nitasoma comments za watu tofauti waliokuwa na comment kwa page ya Mange. Haya basi tuangalie hii. Guys, hii inasema kwamba dada Mange, corona is real. Mimi jana nimepoteza mashemeji zangu wawili kwa corona na familia zao wote wanaumwa, dada Mange. Unaona eh? Na huyo chini akasema rest in peace, okay? Na hii inasema walai baba kanihuma huyu sana. Na mwingine wa chini yake akasema wamefariki viongozi wengi sana, lakini huyu mzee kaniuma sana, Maalim Seif imeniuma sana, okay? Yeah. Na huyu hapa akasema tukifika hii inasema kwamba hii corona imejua kutukomesha, sio kwa kumchukua Maalim Seif kwa kweli. Na huyu mwingine akasema du, yahani baba kaniuma huyu, tangulia mzee, okay? Na huyu hapa amesema kwamba atazaliwa nabii mpya, time will tell. Mungu ashindwi jambo, pengine kutangulia kwa Seif ni kuja kwa mkombozi wa Zanzibar. Rest in peace Maalim. Okay guys.
Yeah guys, basi ndio hivyo kama mlivyoona ama kusikia. Basi cha muhimu ni kumwombea baba yetu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Yeah. Guys, mimi nataka kusema asanteni sana kwa kunionyesha mapenzi yenu, kwa kusapoti channel yetu. Na kama hujasubscribe bado, basi ningeomba tafadhali subscribe ili uweze kupata mambo mazuri kutoka kwetu. Na mimi nasema asanteni sana, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale kila tutakavyoposti kitu kipya. Guys, asanteni sana. Ni mimi AJ Mastory, tutaonana tena baadaye. Haya, kwa elini. Asante, bye.